Muona wageni wazuri eh?
Sana kweli. Haya tuwabusu. Barikiwe sana afande.
Katika kuhitimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro limehitimisha siku 16 hizo kwa kupinga ukatili kwa watoto. Miongoni mwa shughuli zilizofanywa na jeshi hilo la polisi kikosi cha usalama barabarani ni pamoja na kutembelea baadhi ya vituo vinavyojihusisha na kulea watoto. Mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Zauda Mohamedi, ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro, ameeleza namna ambavyo jeshi hilo limeshiriki vizuri katika kutatua baadhi ya changamoto ikiwa ni pamoja na kutoa msaada utakaosaidia kujikimu. Pia jeshi limetoa elimu ya matumizi sahihi ya barabara.
Tumetembelea vituo viwili vya kulea watoto. Kituo cha kwanza kikiwa ni kituo cha Faraja Center. Kituo hiki kipo eneo la Rau katika wilaya ya Moshi. Lakini pia katika wilaya ya Moshi tumefika maeneo ya Kahe katika kituo cha Home Center. Kituo hiki kipo eneo la Kahe. Kituo hiki kinahudumia watoto wenye matatizo ya ulemavu wa akili. Na katika vituo hivi, tukianza kituo cha kwanza kile cha Faraja Center, kituo hichi ni kinalea watoto yatima, watoto ambao hawana wazazi, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na kikubwa leo katika kuhitimisha hizi siku 16 za kupinga ukatili, tumewafundisha watoto katika kituo hiki cha Faraja Center namna sahihi, matumizi sahihi ya barabara wanapokuwa barabarani, sambamba na kuwagaia vitabu vya elimu, lakini pia tumeweza kuwagaia msaada wa kujikimu, msaada wa chakula kuweza kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Hiki cha Home Center, baada ya kutembelea katika kituo hiki siku mbili kabla, tuligundua kwamba kuna uhitaji wa magodoro. Kwa hiyo sisi kama kikosi cha usalama barabarani tuliweza kuwapatia magodoro 15 ili watoto wanaolelewa katika kituo hiki waweze kuyatumia.